Kuna hii hapa story ya Kayumba, msanii wa Bongo Flava, anadai kwamba amezulumiwa shilingi milioni 7, na hapa anamtaja Rayvanny pamoja na kampuni yake ya Next Level Music, lakini pia anamtaja director wa Rayvanny ambaye anaitwa Eli Mzava. Unafahamu Mzava amekuwa akifanya kazi na Rayvanny kwa muda mrefu au vipi? So anasema kwamba kama amezulumiwa shilingi milioni 7 zake ambazo alimpatia director Eli Mzava kwa ajili ya kushuti video, lakini pia kwenye ile hapa tukio Rayvanny amehusishwa pia kwa namna moja ama nyingine. Sasa ameandika hii hapa kupitia Instagram yake, lakini pia ameweka picha na WhatsApp screenshot ambazo alikuwa na chati na Mzava, meneja wa Rayvanny, umeelewa vizuri. So anaelezea hapa story vile ambavyo ilivyokuwa. Sasa nitaanza kukusomea hiki ambacho Kayumba amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba mimi ni moja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipokuwa na lebo yoyote hapa Tanzania. Ni Mungu, media na fans wangu wanapenda mziki wangu ndo wananifanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo. Leo nitawaambia kitu ambacho hamjawahi kukijua na nitawaambia kwa nini nimewaposti hawa wawili, kwa maana ya Rayvanny pamoja na director wake ambaye anaitwa Eli Mzava. Mnamo mwezi wa pili mwaka jana, kwa maana 2023, nilikuwa na project yangu ya albamu iliyoitwa Fine Tape. Humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwemo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu Rayvanny, na kwenye collab hiyo nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu director Eli Mzava ambaye yeye ndiye atakayeshuti video hiyo. Nilimtafutia Mzava M7 na nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa fans wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizungusho ikaanza baada ya kuwapatia pesa na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii, na pesa yangu wakaichukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo tena ninayepambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Akaweka emoji za kulia. Lakini sikuchoka, nikajaribu pia kuwatafuta uongozi wa Rayvanny na nikaongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na ikaonekana mimi ni msumbufu kudai haki yangu, mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fans wangu mlifahamu kuwa nimedhulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan naomba waliangalie hili, kama kuna msaada wowote wa mimi kupata haki yangu basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kusubiri haki yangu siipati, tusije onana wabaya. Amemaliza kwa kuandika hivyo, lakini pia kuna hizi hapa picha ambazo ameziposti za screenshot, lakini pia kuna haya makabidhiano. So huyu anasema nimejikuta natoka machozi, da hii hela ilivyokuwa ngumu, au sio bwana, aje anitapeli hata mmoja, si bora nife sasa. Okay, yeye amezungumza hivyo, anasema Rayvanny ongea na Chibaba alete hela za mtoto wa kimasikini, au sio? Huyu anasema Mange mtafutie huyu kijana naona ana mengi ya kufunguka. Okay, huyu anasema huyu kamtagi Elis Mzava hapa na kumwambia oya, mnazingua kama vipi, mpeni chake mwana, mbona mnamzingua babu, au sio? So ndo hivyo, hiki ndicho ambacho kimefanyika na Kayumba ameandika. Huyu mmoja ameandika ujumbe mrefu sana, anasema da, hii kitu inazidi kutufunza mengi sana kupitia kaka zetu na ndugu zetu, but hakuna safari inayokosa changamoto. Kuteleza ni kipimo cha kuiweka sawa akili yako. Kikubwa ni kumuomba Mungu, usianguke zaidi ya kushindwa kuinuka. Never give up brother. Thamani inakuja pale unapokuwa na kitu, ila wakikutumia unakuwa adui na kukuona si mwema. Sio hao tu, wapo wengi kwenye tasnia, lakini bidii na nia itafanya ufikie malengo. I'm so sad to hear that. Okay, yeye ameandika hivyo, anasema do pole ndugu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, huku watu wengi wakionekana kusikitishwa na kitendo hicho. So wewe una comment gani kuhusiana na hiki ambacho Kayumba amekiripoti kwa Rayvanny pamoja na director wake bwana Elis Mzava? Tuambie kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo Na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.